Hii ni HMG, kipengele ni HMG Book. Kitabu cha Enoki, maswali na majibu. Kitabu cha Enoki kimejaa ufahamu na hazina kamwe kabla ya kuelewa. Mungu anaiambia hadithi yake kupitia Enoki kwa maneno ambayo yameeleweka kwa moyo wa upendo wake na msamaha na mpango wa ajabu kwa wanadamu. Kupitia Enoki, Mungu anasema hadithi ya historia ya kweli ya mwanadamu. Historia imekamatwa na hukumu za Mungu dhidi ya malaika wageni ambao walitaka kuhamisha baraka ambazo Mungu alitukusudia sisi wenyewe wanadamu. Kupitia Enoki tunapewa maelezo ya kina kuhusu dhambi ya malaika ambao waliacha maagizo yao mbinguni kushirikiana na shetani kuiba kutoka kwa wanadamu baraka ya pekee na yenye nguvu ambao Mungu aliweka kwa ajili ya jamii tu. Kupitia Enoki tunakuja kuelewa chuki, kisasi cha shetani kwetu na mpango wake mbaya wa kupoteza mbio yetu ili Mungu ageuke shetani kama mteule wake. Zaidi ya hayo, kwa njia ya ziara ya Enoki ya mbinguni na kila kitu ambacho kila mbingu kinavyo, tunapata kufahamu utaratibu wa vituo vya malaika na kazi zao za mbinguni, huku tukijua kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza kufika mbinguni bila kuchukua miaka 500. Katika hazina zote za Mungu zilishirikiana nasi kupitia Enoki, hakuna thamani zaidi kuliko matumaini ambayo ni pamoja na ukombozi wetu kupitia Yesu. Haki ya Mungu sio tu imeandikwa katika kitabu cha Enoki, imeandikwa mioyoni mwetu. Kwa maana Mungu alizikwa ndani ya dhamira ya mwanadamu mbegu kwamba wakati wa maji na neema yake ingeweza kutuamsha kwa ujuzi wa kusudi la kweli la uumbaji wetu. Tunaishi wakati wa historia ya ajabu sana kibinadamu. Watu wachache wana pendeleo kubwa na razi ya kuishi katika umri ambapo Mungu anatembelea tena duniani ili kuamsha mbegu za matumaini ndani ya mioyo ya uumbaji wake mpendwa. Upendeleo katika kitabu cha Enoki katika siku zetu ni kwa uumbaji wa Mungu. Mungu anataka tushangae kwa siri za utukufu ambazo yeye huzunguka mwenyewe. Anataka tujue hazina za moyo wake na anatukaribisha kushiriki katika kiti chake cha enzi kama mwana au binti akikombolewa na damu ya thamani ya mwana kondoo. Ni rahisi kuona kwa nini Mungu anaita kitabu cha Enoki baraka kwa wakati wetu. Ni nini utakavyopata katika ripoti hii? Ni hadithi halisi kuhusu Enoki na sababu ya ufunuo wa Mungu wake. Kitabu cha Enoki kilizaliwa na hamu ya Mungu kwamba sisi kama Saumoni tutairudia mahali pa asili yetu kwa kifua cha baba yetu. Ripoti hii sio tu kuuliza nani ni nini na kwa nini kuhusu Enoki, lakini anatuuliza maswali nyuma maswali ili kufikia ugumu kupata majibu. Kwa mfano, unaweza kuwa umesikia juu ya malaika walioacha utaratibu wao mbinguni kuwa na watoto na wanawake wa kibinadamu duniani na watoto wao wa giant waliowatoa. Je, unajua kwamba malaika walikuwa wakianza vita vya utamaduni dhidi ya Adamu? Je, ujuzi wa siri wa malaika umeanguka kama zawadi kwa wanadamu kweli kutusaidia katika mapambano yetu, au walikuwa na maana ya kutuweka urithi wetu wa kweli? Kwa nini baadhi ya watu wameua kidini kitabu cha Enoki? Swali ni kwa nini shetani anajaribu kuondoa mamlaka ya neno la Mungu kupitia Enoki? Ripoti hii itakuwa hapa hapa ndani ya kitabu cha Enoki kupitia chaneli yako ya HMG, chaneli bora Kiafrika, chaneli ya historia. Zoofisha jitihada za mdanganyifu ili kuchanganya Henoki mwenye haki na Enoshi wasio na haki. Tofauti kati ya Henoki wa saba kutoka kwa Adamu na Henoki wazao wa Kaini. Huenda umesikia kuhusu mafuriko ambayo Mungu alituma duniani wakati wa Nuhu na jinsi Mungu alivyoharibu kila kitu kilicho hai isipokuwa kwa Nuhu na familia yake na wanyama pamoja naye katika safina. Lakini jambo lisilojulikana ni kwamba Mungu aliweka mpango wa sita wa kuhukumu malaika waliotenda mabaya. Huenda umesikia kwamba shetani aliasi dhidi ya Mungu na kuleta uovu ulimwenguni, lakini umezingatia kile kilicholeta juu ya hasira yake ya wivu? Ni nini kilichochochea ghadhabu ya shetani mbinguni ambayo sasa inawaka kama moto wa misitu duniani? Mungu aliwaonyesha malaika wake juu ya zawadi yake kwetu ambayo iliwafanya wawe na jicho baya la wivu kwa wanadamu. Ripoti hii itatoa suala ambalo litafunua zaidi makundi mawili ya malaika yaliyotokea baada ya mfano wa shetani. Tutafikia nyuma wakati wa kuleta hadithi yako hai kupitia maandishi ya Enoki ndani ya HMG Book. Kwa nini walifanya tendo lisilofikiri? Kwa nini waliamini kwamba vitendo vyao havikuadhibiwa? Wanafanyaje kazi leo? Usikose ndani ya HMG katika grupu letu la HMG Book makala za kitabu cha Enoki katika kitabu cha Enoki maswali na majibu. Hii ni HMG Book Back to Africa Movement.